Vidokezo vya urembo na Ado Isako.
Urembo ni bonus. Urembo ni bonus.
Kusema kweli, you're such a beauty, saa zingine miujiuliza, is it your line of
Je, msikilizaji, unazifahamu nywele zako vizuri? Una nywele za aina gani? Zina sifa gani? Unafaa kuzitunza namna gani? Basi msikilizaji, hujambo na karibu kwenye vidokezo vya urembo. Leo tunaangazia jinsi ya kutunza nywele zako. Unapata kuwa watu wengi siku hizi wameweka nywele zao asilia, yani natural hair. Kwa wale wanaofikiria kuanza kuwa na nywele asilia, wanaweza kuzingatia utaratibu na mambo yafuatayo ili kukuza nywele asilia kwa haraka zaidi.
Vidokezo vya urembo.
Ya kwanza, mafuta ya kupaka kichwani. Haya mafuta ni ya muhimu mno. Mafuta ya nazi yanaweka afya nzuri kwa nywele aina nyingi. Ya pili, kuzichambua vizuri kabla ya kuchana. Uwe mkaribu na mwenye subra kwa nywele zako. Unapaswa kuzichambua nywele zako kwa mikono taratibu. Wakati mwingine unaweza kuzilowesha kwa maji kabla ya kuzichana kwa chanuo. Ya tatu, usizisumbue mara kwa mara na usuke mitindo ya kuzitunza zikue. Kama msikilizaji unataka nywele zako zikue kwa haraka, usisumbue nywele zako sana. Unaweza ukasuka mtindo mzuri ukakaa nazo wiki nzima au kadri zitakavyodumu, au upunguze kuzichana mara kwa mara, lakini utafute siku kama wikendi uzichambue taratibu kwa vidole. Msikilizaji, kuchana mara kwa mara kiasi cha kupindukia husababisha zikakatika.
Vidokezo vya urembo.
Na msikilizaji, cha kuzingatia kabisa ni kupunguza matumizi ya vitu vya moto kwenye nywele zako. Vitu hivi ni kama vile pasi ya nywele, yani blow dry, kati ya vinginevyo. Msikilizaji wangu, nina hakika ukifuata haya utaweza kukuza nywele zako. Tupatane tena wiki ijayo kwenye vidokezo vya urembo.